Wanatoa tisho zao hao. Zaidi ya vijana 50 walizua fujo wakidai kudaiwa na kampuni moja ya kupeana mikopo ya haraka ambayo inahusishwa na mfanyabiashara mmoja mashuhuri hapa jijini Nairobi. Vijana hao wanadai kuwa walilipa shilingi 9,500 kila mmoja baada ya kuahidiwa kuwa wangepewa pikipiki za mikopo za kulipia shilingi 220 kila siku, ila zaidi ya miezi miwili baadaye hawajapata pikipiki. Kama anavyotuarifu sasa, anarejea Frida Okachi. Usimamizi wa kampuni hiyo ya Huduma Credit umeahidi kupatiana pikipiki hizo mwishoni mwa wiki ijayo.
Mapema leo vijana hawa walikusanyika katika afisi hii wakidai kupewa pikipiki walizolipia kwa njia ya mkopo ili kujitafutia riziki. Wanasema kampuni hii imekuwa ikiwaalika vijana hao kufika kwenye afisi hii ili kujiandikisha. Hapa wakilazimika kutoa malipo ya kwanza, kisha wanaelekezwa kurejea hapa baada ya wiki mbili kuchukua pikipiki hizo.
Agreement yote tuko nazo, kila kitu yote tuko nayo hapa, tulisign form. Tukikuja hapa ofisi tunatusiwa, tunadharauliwa na arrogance ya ma receptionist.
Matumaini yao yalizimia baada ya siku hizo kukamilika.
Story napewa ni sijui download app, sijui angalia app, sijui tunaweka tracker, sijui pikipiki iko kwa sijui serikali NTSA, kizungu mingi.
Sasa wanaomba kurejeshewa pesa zao ambazo wengi wao walikuwa wamekopa.
Hiyo ni pesa yangu yenye nilikuwa nimeweka ya nini, na kuanga na biashara ya kuuza viatu nilitoa. Hata saa hii siendi soko, nilikuwa na expect hiyo nduthi niletee income.
Hata hivyo, mfanyabiashara maarufu ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Huduma Credit amesema kuwa kumekuwepo na tatizo la pikipiki hizo kuwasili katika matawi yao matatu hapa nchini.
Hapa Nairobi haswa tumekuwa na backlog ya 2300 payments ambaye watu wamefanya deposit ya 9500 ndio waweze kupata e-bike zao za Spiro.
Amewataka vijana hao kuwa watulivu, huku akiahidi kuwa hivi karibuni kampuni hiyo itakuwa inapokea pikipiki 2500 zitakazosambazwa kwa vijana hao.
Saa hii hata currently tumesema we are not taking more deposits. Tunataka kuisimamisha until we clear all the backlogs. And the backlog is not only here in Kenya, here in Nairobi, it's also in Western, it's also in Mombasa.
Ndoto ya riziki kwa vijana zaidi 50 yazimia. Vijana hawa walikuwa na matumaini ya kugharamia shilingi 220 kila siku, wakiwa na maono kuwa watapata pikipiki za mkopo. Frida Okachi, NTV.